Hali gani mtazamaji wa MDTV? Leo tumepata upako, tumepata baraka ya kuwepo na Nabii Justin kutoka katika kanisa la Ufunuo. Tunakwenda kuzungumza naye baadhi ya mambo mbalimbali yanayohusu manabii hususan yeye mwenyewe. Karibu sana, mimi naitwa Kayanda Henry Manyanya, nikukaribisha sana katika kuendelea kufuatilia mazungumzo yetu hapa ndani ya studio za MDTV. Karibu sana Nabii.
Barikiwe sana, barikiwe sana sana sana. Tunashukuru kwa tumshukuru Mungu kwa uwezo wake ametujalia afya njema mpaka muda kama huu.
Ndio, ndio. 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 Mimi nikukaribishe sana na nimekuwa nikipata message nyingi, maoni mbalimbali na watu wengi wakisema, jamani, kwani tusimtafute Nabii Justin tuweze kuzungumza naye baadhi ya mambo ambayo yanamuhusu kuhusiana na kanisa lako au kuhusiana na huduma ambayo umekuwa ukiendelea kuitoa katika kanisa lako. Sasa hivi kumekuwepo na manabii wengi hususani vijana wengi mmekuwa mkijitokeza na kufanya hii huduma ya unabii. Mimi ningependa kujua nabii ni mtu gani kwa kuanzia hapo?
Nashukuru kwa swali lako, ni swali zuri sana. Umesema manabii wamejitokeza wengi, lakini always inakuwa kitu kizuri kinakuwepo na kibaya kinakuwepo, lazima viwe vitu kama hivyo. Na katika vitu hivyo kuna watu wengine kama nabii wanaweza kaingia kwa ajili kwamba ninaona labda nabii fulani kwa sababu amefanikiwa na mimi nataka niingie tu kwamba na mimi ni nabii, lakini hana kalama ya Mungu. Unajua hiyo ni kalama katika ile huduma. Yeye ni kalama mojawapo kwamba una kalama ya kinabii. Sasa mtu mwingine anaweza akaforce kama nataka niwe nabii lakini sio nabii.
Sasa nabii ni nani?
Nabii ambaye Mungu kwanza Mungu husema na nabii. Mungu asema naye moja kwa moja, na nabii sio kwamba mpaka apitia kwa akifika akikuona anaweza kutabiria moja kwa moja. Ndio maana kama andiko zamani kwamba ni unapopata ndoto lazima uende kwa manabii ukaelekezwa kwa habari ya safari yako, hivi vipo vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata unapokuwa na shida yako ukienda kwa nabii atakwambia, sio kubahatisha, anakwambia kuna hiki na hiki na hiki na akitokea hiki na hiki na hiki. Huyo ndo nabii. Yaani haendi kimwili. Yaani Mungu anasema naye direct kwa wakati ule.
Mungu anasema naye moja kwa moja.
Wakati ule anasema naye na anafikisha ujumbe kwa wakati ule. Hao ndo manabii.
Zilizagaa moja kati ya video zikionyesha kanisani kwako ukitoa maombi na moto ukawaka pale. Inakuwaje hii?
Unajua Mungu kwanza, Mungu ni nini? Mungu anakaa ndani ya mtu aliyemtuma, na akikaa ndani ya mtu aliyemtuma mwili wake ana operate yeye, kwamba ukiomba yeye anathibitisha. Na maandiko, ombeni chochote, maana andiko ile sio kama elewa, ombeni chochote. Na kama umetumwa na Mungu ukiomba lazima iwe, lakini kama hujatumwa haiwezi kutokea. Sasa unaona kama nataka nishushe moto hivi na hivi, nataka hivi na hivi, hapa hatuoni.
Yeah.
Sasa Mungu hayupo.
Ndio.
Maana Mungu yupo, yani hata hapa yupo. Yaani yupo hata hapa yupo.
Hata ndio. Ndio.
Hapa kwenye kipindi hichi yupo. Kwa ombeni nami nitafanya. Sasa mimi nasema kwamba ili Mungu sio kwa Mungu kuwa Mungu upo, wewe niombe moto ushuke. Usiposhuka basi mimi Mungu hayupo ndani yangu. Na alichonionyesha, sababu nionyeshwa kwamba ukiomba kitakuwa, kitatokea. Kwa Mungu ukikuonyesha lazima kiwe. Maana ukionyeshwa ikiwa hakijatokea basi Mungu hayupo. Nikasema basi haiposhuka moto, mimi ndio nasema kwamba usiposhuka na mimi siwezi kukuhudumia. Mungu wewe ni mwongo sasa. Yani haupo. Lakini kikitokea kwamba kumbe Mungu yuko. Lakini
Kwa mfano sasa ule moto ungeomba afu usingeshuka, ungefanya nini?
basi before kama unaona kama kwamba usiposhuka Mungu hayupo.
Yeah.
Na mimi niliegemea kwamba ulinionyesha Mungu kwamba nitaomba kwa habari ya maadui, kwa habari ya vitu kama moto utashuka, usingeshuka basi Mungu hayupo.
Yeah. Ndio.
Ilikuwa haja kumtumikia Mungu. Ningeacha, ningeweka mic nikaacha nikaondoka, basi Mungu hayupo. Lakini alijibu, ndio maana alijibu, mimi nikiomba chochote Mungu akisema na mimi, huwa na uhakika lazima kitokee. Yaani kama wewe uko hivi na hivi, kwa sababu Mungu anasema wewe uko hivi na hivi, na jana wewe ulifanya kitu gani, ni lazima utasema ni kweli. Isipokuwa basi sema hapana, bora mimi sikufanya hivyo, hapana. Lazima, kwa sababu Mungu ameonyesha.
Unapata ugumu gani katika kufanya huduma yako kwa sasa?
Kwanza turudi kwenye habari ya moto kwamba watu wanaweza kushangaa sana kwamba moto naomba. Unajua watu wanasema kwamba wanaweza kadhani kwamba yani Mungu, shetani ana nguvu kuliko Mungu. Lakini wazi Mungu ana nguvu kuliko shetani. Ukiangalia kama tukio fulani hivi lilitokea nani Kinyanambo Mafinga.
Ndio.
Mustafa alikuwa akiingia kwa nyumba moto unashuka, unawaka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Je, mbona mimi nikiomba moto ukishuka kuwaka na tunashangaa? Mbona kwa sababu nipo unashuka nasema ni kitu cha kawaida. Yaani kweli akiingia moto unashuka, unawasha nyumba. Mimi nikiomba moto ukishuka, wanaona kama labda ni nguvu za giza.
Yeah.
Wanashindwa kujua kama Mungu ni kila kitu.
Je, kuna watu ambao wanasema ni nguvu za giza? Wamekuwa wakikwambia?
Watu wapo wanasema kwamba labda huyu ana nguvu za giza, lakini ukija hata Yesu mwenyewe alifanya mambo mengi sana, aliwasaidia watu wengi sana, lakini wanamkataa vile vile kwamba sivyo. Lakini wewe usiangalie, angalia kitu ambacho umepewa na Mungu, wewe songa mbele. Usikize maneno ya watu, wewe songa mbele.
Lakini unaamini kama kuna manabii ambao ni wa uongo wengine?
Hiyo kitu kwa watu ndio wanasema kwamba ni kwa mtu kwanza kuna vitu viwili. Kuna mtu aliyetumwa na Mungu na aliyejituma. Jambo kwanza elewa, aliyetumwa na Mungu na aliyejituma.
Wewe upo kwenye kundi gani?
Lakini wako kundi moja kwamba naye kwamba mimi na mimi ni nabii, lakini nabii wa kujituma yeye. Kuna nabii mwingine aliyetumwa na Mungu, lakini wako Mungu. Sasa wewe mwenyewe muumini kwanza utajua wewe mwenyewe kwamba hapa kuna Mungu au hamna Mungu. Kwa mfano, wewe manabii wengi wanasema kwamba ni kumwona nabii ni hela. Huyo ni kama uganga wa jadi. Yaani mimi nakuja kuona nabii unihudumia, sema kwamba ukiniona mimi tu 50,000, 100,000, wewe utakuwa ni mtumishi wa matajiri tu.
50,000.
Maskini wapi? Mimi kwangu hiyo kitu, ukiwa mimi haiko.
Hamna.
Ukija mimi ni bure.
Unakula wapi sasa? Wakati unasema madhabahuni atakula madhabahuni.
Sasa hiyo sio sadaka, hiyo ni mkomandi mtu za kwamba ni kuona mimi ni hela. Yaani kuona mimi ni hela. Lakini mtu aguse mwenyewe, aguse. Mimi wewe nimeombea, nimefunguliwa. Natoa shukrani hii hapa, anaondoka. Siku mkomandi kuniona mimi 100,000. Kuniona mimi 20,000. Kuniona mimi milioni 2. Sasa wewe hao wengine ambao hawana, je, hao ambao hawana? Na anaumwa lakini hana.
Okay. Na kuna baadhi ya wachungaji, ndio nikwambie, baadhi ya wachungaji wengine kutoka nchi zingine zingine wamekuwa wakiweka wazi. Kuna pastor mmoja nilikuwa namsikiliza, ni kutoka pale Kenya, alisema kwamba yeye zile sadaka wakitoa ni kweli anachukua yeye, yeye ndio anapanga matumizi na anakula yeye. Si ndio? Na pengine kwa upande wenu ninyi manabii, katika kanisa lako upoje utaratibu wenu?
Kwamba yeye hizo sadaka anakula yeye. Ujue katika habari kusema habari ya sadaka, habari ya nini, mtu anapotoa ametoa kwa ajili ya huduma ya Mungu.
Huduma ya Mungu.
Huduma ya Mungu. Na wewe ukichatoa usifanye kujaji kwamba sasa mimi ndo kazi yangu ya Mungu. Yaani mimi kazi yangu sika kazi yote. Yaani kazi yangu wewe utanilisha mimi. Mimi kazi yangu ni madhabahuni, nafanya kazi ya Mungu, wewe nipo pale.
Kwa hiyo kwamba zile sadaka manake zitakulisha.
Zitakuja na zitafanya kazi ya Mungu. Nitakula nafanya kazi nyingine maendeleo.
Subiri, tuende mbali, nabii hapo. Zitakuja, yani wewe utanilisha, umesema wewe utanilisha mimi, manake kupitia zile sadaka wewe lazima ule.
Nitakula.
Inamaanisha kwamba unakula wewe, si ndio? Sasa hapo ndipo nilikuwa nataka nijue, utoke wazi zaidi.
Ndio. Sadaka inapokuja lazima mimi kwa nile nitakula mimi kama mimi, lakini kuna mipango lazima ipangiliwe. Hii hapo nyingine ikiwa ya baba, nyingine ya maendeleo nini? Ya kanisa.
Ya kanisa.
Kwa sababu kanisa lazima liende.
Aha. Sasa hapo umekuwa ni kwamba ikifika unapanga kwamba jamani sasa hii, na pengine kwenye tumekuwa tukisikia kwa mfano sasa hivi.
Yaani kwa moja kuna kamati ambayo ipo ya kanisa. Sio kuna kamati ambayo ipo kanisa.
Aha. Kwa sababu ndio nilikuwa naenda huko kwamba kuna baadhi ya sehemu makanisa mengine, yani kwamba mchungaji ndio yani ni sei ya mwisho kabisa.
Aha. Ni kila kitu yani.
Yani kila kitu kwamba yani anaweza akakutoa tu kwenye uongozi pale, huyu fulani huyu hivi.
Hamna, hawezi kwa hivyo, huwezi kufanya vitu vyote wewe kama wewe.
Na pengine utaratibu wewe ukoje kwako?
Hawezi. Mimi na kalama mimi na kalama ya kuombea na kama hivyo. Kuna vitu vingine mimi sina. Kuna watu ambao lazima wawepo wakae. Kwa habari saa hii nani swala la budget za kanisa hii, kuna cabinet ambayo ipo. Kuna watumishi ambao wapo wanakaa.
Kuna wakati mmoja katika kanisa lako niliona mmoja kati ya waumini wako akiwa anaombewa na ukamwambia kijana mmoja amwagie maji na kuwa anamuosha na damu zikawa zinatoka. Ile inakuwaje?
Hayo unakuta maagano yako mengi. Unakuta maagano ya kifo, kukataliwa, kutokuwa na biashara, kutolewa. Kwa hiyo alikuwa na maagano. Sasa kama nabii akionyesha kwamba kuna hiki kiki lazima kiwepo. Sasa hapo ni kitu ambacho kikiwepo, kimechimbuko toka utotoni alikuwepo. Na amezunguka, mtu amezunguka sana. Sana sana alikuwa anaweza ukamkuta hapa sura yake iko hapo, ukienda Njombe unamkuta, ukienda Dodoma unamkuta, hakuna badilika badilika fulani hivi. Sasa amesema tutembea makanisa mengi, ameua watumishi wengi hapo, akasema hapo vitu vingi vingi sana sana sana. Sasa akaambiwa na mtu kwamba twende kwa nabii. Yule mtu akashtuka kwamba na nabii labda atakufa. Atakufa, nimepeleka atakufa. Sasa mimi siwezi kufa. Alipofika mimi nimgundua kwamba wewe sio original. Wewe ni copy. Wewe ni copy. Sasa cha Mungu kukurejesha. Yaani ndio kufanya urejesho, nilipomwombea, labda leteni maji nimuombee, nilipomwombea alibadilika toka vitu. Na akajimua akasema huyu atapiga chafya kwa habari ya kurudi asili yake. Yaani ile yeye mwenyewe anarudi sasa.
Ndio.
Asipopiga chafya ishara haipo, mambo haya tamara ishara gani? Akipiga chafya anarudi mwenyewe. Na alifanya nilipomwagia damu zitoka na alipiga chafya sana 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 sana. Akarudi akashangaa sasa, baada ya kunyanyuka akashangaa kwamba hivi niko kanisani. Kwa hiyo akasema mimi kuanzia leo nitamtumikia Mungu. Alikuwa tena Muislamu. Nitamtumikia Mungu. Kwa kweli mimi nimezunguka sana toka hivi nikaongea vitu vingi sana. Kwa hiyo ni Mungu, ukimwamini Mungu kwanza kuna level fulani mtumishi wa Mungu lazima afikishwe. Kwa level fulani ya juu. Mungu anakutumia kwa viwango vyote. Kwa hiyo mtu ameshafunguliwa sasa hivi atakuwa mtumishi wa Mungu kanisani. Yupo.
Na pengine sasa watu wataka kujua, kuna wakati unakutana na mambo magumu hadi wewe mwenyewe unasema sasa Mungu hapa.
Mambo magumu sana kwa Mungu kwanza haipo. Ila nasema kwamba mimi naharibu nani za shetani, wachawi wengi naharibu. Kwa hiyo lazima wachawi wanifuatilie. Usiku lazima waje kujaribu kwamba vipi naingia, lakini wanaonyesha kazi. Lazima waje ajaribu kwa kuharibu, lakini hawezi kuweza. Unapowaharibu lazima waje kufuatilia. Lakini kama huna nguvu ya Mungu, wanakuta ameshakutoa, ameshakupeleka vinyunguni, cha vitu vya ajabu, kwa sababu huna nguvu, uliingia hivyo tu. Ndio kwamba mtumishi wa Mungu kijiingiza hivyo hivyo, utaona wachawi wameshakunyanyua, wameshakuweka uvunguni. Lakini mimi huaga hiyo kitu hajawahi kutokea. Lakini kuja wanakuja, lakini hawezi kugusa.
Mchungaji, mimi nimeoa, sijui wewe.
Mimi nimeoa na nimeoa wanawake na watoto wawili na mke mmoja.
Nabii umeoa?
Kwa hiyo niko na familia. Na mimi ndio nasema kwamba huyu mchungaji kijana labda hajaoa.
Nabii kijana.
Hapana, mimi nina mke na watoto wawili. Alafu sio kwamba kila kwamba unani, yani kama ije uzeni. Hata Yesu alitumika bado mdogo. Unaona hiyo kitu yani.
Ni kweli.
Sema mbona huyu kijana mdogo sana, mambo makubwa si hapana.
Kijana anafanya mambo, Fika pale hata mwenyewe naweza nikasema hivi kweli ndio nimekuja hapa.
Wengi sana kanisani kwangu akija hivi, waga kuna pastor yeye ni mnene, akitangaza kwamba labda ndio huyu hapa. Sasa anapanda baba asema kumbe ndio huyu. Sasa kama una nguvu ya Mungu inakuwa shida. Yani lakini kigezo ni nguvu ya Mungu. Kumbe jamaa ni mashine, ni fire. Kwa sababu matendo lazima yaonekane. Na watu wengi wamefunguliwa wengi sana. Wengi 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 sana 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 sana. Kwa hiyo ni vile inavyokuwa na Mungu hachagui kumtumikia mtu. Sasa nashangaa watu mwingine anaweza akawa anaanza kutumika kwa mataka mimi nianze kutumika uzeeni. Sasa juzi amefanya kazi serikalini. Kwa serikalini mpaka apata mafao ndio sasa kwamba nataka nimtumikie Mungu sasa. Wewe zamani umeshinda kumtumikia Mungu mwanzoni, kama imekuja uzeeni.
Okay. Sawa sawa.
Zile
Nabii, tuna mambo mengi sana ya kuzungumza nawe na muda wetu kidogo unakuwa unatutupa mkono, na mimi nikwambie tu nitakutafuta wakati mwingine tuweze kuzungumza haya mambo kwa undani undani zaidi.
ndio.
Mtazamaji, huyu ni Nabii Justin wa kanisa la
Akasema Nabii Justin Kupumua, jembe la Yesu.
Jembe la Yesu. Jembe, tuna jembe linalima linalima popote pale, popote pale, jembe la Yesu.
Nalima popote pale, popote pale, jembe la Yesu. Maana sio hiyo tu, jembe la Yesu.
Tutamtafuta tena kama tulivyosema kwamba tutaendelea kuzungumza naye. Tuna mambo mengi sana ya kuhusiana na yeye na ile huduma yake. Lakini nikwambie tu endelea pia kusubscribe katika chaneli yetu ya YouTube MDTV. Utapata mambo mbalimbali na utaendelea kujua vipindi mbalimbali ambavyo vinaendelea katika studio zetu za MDTV. Nikukaribishe sana, nikukaribishe sana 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 sana.
Amina, amina.
Mount Royal Villa ni sehemu pekee mjini Iringa kwa wageni wanaohitaji utulivu na kubadilishana mawazo. Mount Royal Villa ni sehemu yenye hali nzuri ya hewa itakayokufanya ufurahie mapumziko yako kwa utulivu.
Je, umefika mjini Iringa na unahitaji sehemu nzuri ya mapumziko kabla ya kuendelea na safari zako, na pengine mna masuala ya kibiashara ya kujadili sehemu yenye utulivu? Basi karibu Mount Royal Villa, ambapo pia utapata huduma za Wi-Fi bure, satellite na cable TV. Utapaki gari yako bure, huduma za kufua na kupasi nguo, huduma za mapokezi ni masaa 24, huduma za vyumbani, kuogelea katika swimming pools. Tuna vyumba vya mikutano, workshop, warsha mbalimbali na tuna vyakula aina nyingi ambavyo ni safi na salama.
Tunatoa huduma mbalimbali endapo mteja atahitaji kama usafiri na utalii. Tunatoa huduma za mapishi kwa shughuli mbalimbali za ndani ya hoteli pamoja na vyakula vya jioni. Tunapatikana barabara Mount Royal Villa State House, nyumba namba 13, kata Gangilonga, mjini Iringa, au unaweza kuwasiliana nasi kwa kupitia simu namba 0738119555 au kwa email info@mountroyalvilla.com. Tutembelee kupitia website yetu www.mountroyalvilla.com.
Mount Royal Villa, jivunie uzoefu wa kifahari.